Waqalat ulahum liukhrahum, na watasema wale wa mwanzo wao, wale wa mwanzo wao kuingia motoni, kuwaambia wale wa mwisho wao, yani wale viongozi sasa watawaambia wafuasi wao, fama kana lakum alaina min fadlin, watawaambia hamkuwa nyinyi juu yetu mna ubora wowote, malalamika tu hapa kama vile mlikuwa na nyinyi mna fadhila. Fama kana lakum alaina min fadlin, hamkuwa nyinyi juu yetu na ubora wowote wa amali njema. Fadhuqul adhaba bima kuntum taksibun, basi enjeni adhabu kwa vile mlivyokuwa, kwa yale ambayo mlikuwa mmeyachuma. Mmefanya kufuru duniani, mmefanya maasi, kwa hiyo tulieni muadhibiwe, tulieni tuli hapa muadhibiwe, kwa sababu hata nyinyi mmefanya makosa. Mna ubora gani mkajiona kwamba nyinyi ni watu bora hamstahiki kuadhibiwa? Innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha, hakika wale ambao wamezikadhibisha aya zetu na wakazifanyia kiburi au wakatakabari kuziacha aya, kwamba mimi sifuati, sitaki. Kwa nini sitaki tu mwenyewe sitaki. Haya, wasemaje sasa? Kuna watu wako namna hiyo, wakazifanyia kiburi zile aya, taki kabisa. La tufattahu lahum abwabu samaa, haitafunguliwa kwao milango ya mbinguni, haitafunguliwa kwao milango ya mbingu. La tufattahu lahum abwabu samaa, haitafunguliwa kwao milango ya mbingu. Wala yadkhuluna aljannata, wala hawataingia peponi. Hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka atakapopita ngamia kwenye tundu ya sindano. Pepo wataisikia mpaka siku ngamia awe na uwezo wa kupita kwenye tundu ya sindano. La wala yadkhuluna aljanna, wala hawataingia peponi. Hatta yalija aljamalu, mpaka apite ngamia. Aljamal maana yake ni ngamia dume yule, ngamia dume fahali kubwa lile. Fi sammi alkhiyat, katika tundu ya sindano. Wakadhalika najzi almujrimin, na kama hivyo tutawalipa waovu. Nitamalizia hii aya alafu tutakuja maelezo ya aya hizi mbili. Allah subhanahu wa ta'ala asema lahum min jahannama mihadun, watapata wao katika jahannam tandiko la moto. Lahum, watapata wao min jahannam, katika jahannam, mihadun, tandiko la moto. Tandiko lao watakalolalia na kirago chao watakachopewa huko ni cha moto. Wa min fawqihim, na juu yao ghawashin, watapata shuka za moto. Shuka yako kujifunika pia ni ya moto. Wakadhalika najzi dhalimin, na kama hivyo tutawalipa madhalim. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba mukadhibun, watu wenye kukadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala na wakafanya kiburi, wakawa hawataki kusikia maneno ya Allah, wakatakabbar. Hii ndiyo sheria, huu ndio mwongozo, fuata njia hii. Mimi sitaki bwana, kwani mimi mtu huru bwana, na uhuru bwana kuchagua, na uhuru wa mawazo mimi, kwa lazima nifuate hivi. Kwa mtu akajiona yuko huru, ana uhuru wa kuchagua na uhuru wa kufanya anachokitaka. Kwa hiyo hataki kusikiliza neno la mtu, na kuona wewe unamwambia maneno yao una wazimu, umechanganyikiwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala jaza yao wataipata wakati wa kutoka roho. Ametaja baadhi ya wanawachuoni wa hadithi, akiwemo al-Imamu Ibn Abi Shayba na Imam Ahmad na wengineo, kwa sanadi iliyokuwa sahihi kabisa, habari ndefu mashuhuri. Al-Bara ibn Azib, sahaba mtukufu radhiyallahu anhu, anaelezea kwamba siku moja tulitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ajili ya kwenda kuzika mahali fulani. Kuna mtu mmoja katika Ansari alifariki. Tulipofika pale kaburini, ikawa yule mtu bado hajatengenezewa mwanandani, hajawekwa katika mwanandani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa na sisi tukakaa kando kando yake, tukawa tumetulia tuli, kaanna ala ruusina at-tayra, anasema Albara, kana kwamba kwenye vichwa vyetu kuna ndege.
Yani ndege katua kwenye kichwa, sasa wajua nikitukutika tutapuruka. Namna tulivyotulia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkononi ameshika kijiti, ujiti ule, yankutu fil ardhi, akiwa ana kitakita anapiga piga kwenye ardhi, kwenye ile ncha yake anatoboa toboa hivi. Kisha akanyanyua kichwa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Waislamu pale, ista'idhu billahi min adhabil qabr, muombeni hifadhi Allah, muombeni Allah hifadhi na adhabu ya kabri. Amesema hivyo mara mbili au mara tatu sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaeleza habari ndefu kidogo, lakini ina manufaa, inaendana na aya hii. Anasema innal abda almu'mina idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbali min al-akhirah, mja mu'min atakapokuwa akiwa katika kukatikiwa na dunia, dunia yake imekwisha, pumzi zake zimefika mwisho sasa, na anaelekea akhira sasa, yani zile pumzi za mwisho sasa, vuta za mwisho mwisho za taabu kabisa zahesabika, pengine zabaki 10, 12, hizo hizo zikiisha basi. Sasa mja anapokuwa katika kukatikiwa na dunia na kuelekea akhira, nazala ilayhi malaikatu minas samaa, wanashuka kwake malaika kutoka mbinguni. Mja mu'mini huyo, mja mu'min, bidhul wujuhi, malaika hawa wanakuwa na nyuso nyeupe kabisa, kaanna wujuhahum shams, kana kwamba nyuso zao ni jua kwa namna zinapotoa nuru. Maahum kafanun min akfani aljanna, wakiwa wamebeba sanda katika sanda za peponi, wamebeba kafan ya peponi. Malaika wanakuja, waliokuwepo pale hadhiri hawaoni, yule anayekufa ndio anawaona malaika wale. Wa hanut min hanuti aljanna, na manukato katika manukato ya peponi pia vile vile. Hatta yajlisu minhu madda albasar, wanakaa kwake yeye upeo wa macho yake, wanajazana pale. Thumma yaji'u malakul maut, kisha atakuja huyo malakul maut mwenyewe. Sasa Waswahili wamempa jina, wamuita Israeli, malakul maut, malaika wa mauti, ambaye yeye anakuja kuchukua roho ile, alayhi salam. Atakuja atakaa kwenye upande wa kichwa chake. Yule malakul maut akija anakaa upande wa kichwani huko, kisha anasema ayatuha nafsu tayyiba, kwa sababu huyu ni mu'min. Ewe nafsi nzuri, wewe roho safi kabisa, ukhruji ila maghfiratin min Allah wa ridwan, toka kwenda kwenye msamaha wa Allah na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ataiamrisha roho yake itoke, toka taratibu. Fatasilu fatakhruju tasilu kama tasilu alqatratu min fihi siqa au min fi siqa. Roho ile itachirizika, itatoka hali ya kuwa inachirizika, kwa sababu hatujui hakika roho ni nini, lakini ile roho itakuwa inamwagika, inachirizika kwake yeye kama inavyomwagika tone kutoka kwenye mdomo wa chombo. Tip, roho inatoka hiyo inachirizika. Fayakhudhuha, kisha ataichukua ile malakul maut. Faidha akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfata ain hatta ya'khudhuha. Malakul maut akishaichukua tu hawataiacha wale malaika wengine waliokuja wale wazuri, hawataiacha katika mikono yake, bali wataichukua kwa haraka kabisa. Fayajaluha fi dhalika alkafan, kisha wataitia katika ile sanda waliokuja nayo. Wa min dhalika alhanut, na katika manukato yale. Wayakhruju minha kaatyabi nafhati miskin wujidat ala wajhi al-ard, kisha wataondoka nayo au itatoka katika roho hiyo sasa harufu nzuri haijawahi kupatikana katika wajihi wa ardhi. Hakuna harufu nzuri kama hiyo, itakuwa inatoka harufu ile. Kisha anasema fayasaduna biha, watapanda nayo. Sasa malaika wanakimbia wanakwenda nayo juu. Fala yamuruna biha ala mala'in min almalaika illa qalu ma hadha ar-ruhu at-tayyib, hawatapita nayo kwenye kundi lolote katika malaika isipokuwa malaika wale watakuwa wanauliza, ni roho ya nani hii iliyo nzuri namna hii? Roho ina harufu nzuri, nani huyu? Fayaquluna fulan ibn fulan, watasema huyu ni fulani ibn fulan, bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya, watamtaja kwa jina lake zuri kabisa ambalo watu walikuwa wakimuita nalo duniani, lile jina ambalo mwenyewe akiitwa hivyo anafurahi, watamtaja kwa jina hilo, huyu ni fulani bwana.
Hatta yantahu biha ila as-samai ad-dunya, watakwenda nayo mpaka watafika kwenye mbingu ya dunia. Fayastaftihuna la, watataka idhini kwa ajili yake, tufungulieni. Fayuftahu lahu, watafunguliwa. Fayushayyi'uhu min kulli sama'in muqarrabuha ila as-sama'i allati taliha, wataisindikiza roho hiyo katika kila mbingu, wale malaika wakubwa waliokurubishwa wale, kuisindikiza kuipeleka kwenye mbingu inayofuata. Kwa maana itakuwa kuna jopo la malaika sasa wanaisindikiza roho ile kwa heshima na taadhima. Hatta yantahi bihi ila as-samai as-sabi'a, mpaka wataifikisha kwenye mbingu ya saba. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, atasema Allah azza wa jalla, uktubu kitaba abdi fi illiyin, muandikieni mja wangu huyu maandishi yake katika illiyin, huyu muandikieni katika illiyin. Wa aiduhu ila al-ard, na yeye mwenyewe mrudisheni kwenye ardh. Fa inni minha khalaqtuhum, kwa sababu mimi kutokana na hiyo ardhi nimewaumba wao. Wa fiha uiduhum, na katika hiyo ardhi nitawarejesha wao. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na kutoka kwenye ardhi, katika ardhi hiyo nitawatoa wao kwa mara nyingine. Kwa mrudisheni. Fatuadu ruhuhu fi jasadihi, itarejeshwa roho yake kwenye kiwiliwili chake. Fayatihi malakani, kisha watamjia yeye malaika wawili. Akisharejeshwa pale kaburini sasa katika roho, katika mwili wake ule, malaika wawili watakuja. Fayujilisanihi, wakati watu washamzika sasa, habari roho ishafika mbinguni, imerejeshwa tena pale. Sasa malaika wamefika pale wawili, watamkalisha pale. Fayaqulani la, watamwambia yeye, watamuuliza man rabbuk? Fayaqulu rabbi Allah. Tajibu kwa wepesi tu, nani mola wako wewe? Atasema mola wangu mimi ni Allah. Fayaqulani lahu ma dinuk, watamuuliza yeye ni ipi dini yako? Fayaqulu dini alislam, atasema dini yangu mimi ni Uislamu. Fayaqulani lahu ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, ni mtu gani huyu ambaye alitumwa kwenu? Huyu aliyetumwa kwenu nyinyi ni nani? Fayaqulu huwa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, atasema yeye ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Mimi nimemkubali kwamba ni mtume wa Allah. Ataulizwa wama ilmuka, umemjuaje huyo? Angalia tofauti hapa, utakuja sikiliza hili jawabu la huyu ambaye ni al-abdul mu'min. Ataulizwa kwa sababu sio kama ukisema tu kadha tayari, utaulizwa ulijuaje? Atajibu nini? Qara'tu kitab Allah, nimejua mimi kwa sababu nimekisoma kitabu cha Allah. Faamantu bihi, nikakiamini. Wasaddaqtu, na nikasadikisha. Kwa hiyo ana ilmu juu ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ilmu juu ya dini ya Allah, ana ilmu juu ya nini? Juu ya Mola wake. Amesoma kwenye kitabu cha Allah akajua hivyo. Sio kwamba alikaa mahali akasikia watu wasema barabarani. Hilo ni jibu la mtu munafiki kafir, utasikia jibu lake. Lakini mu'min atasema qara'tu kitab Allah wama ilmuk, ni ipi elimu yako, una ujuzi gani kwenye hilo? Qara'tu kitab Allah faamantu bihi wa saddaqtu, nimekisoma kitabu cha Allah nikakisadikisha na nikakiamini na nikakisadikisha. Fayunadi munadin fi samaa, atalingana mwenye kulingana kutoka mbinguni. Atasema nini? An sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu. Faafrishuhu min aljanna, mtandikieni yeye kwa vitu kutoka peponi, muandalieni hapo mazingira yake na vitu vyote vile kutoka peponi. Wa albisuhu min aljanna, na mvisheni mavazi kutoka peponi, nguo atakazozivaa hapo ni za peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, na mfungulieni mlango wa kuiona pepo, awe akitazama aona peponi. Fayatihi min rauhiha wa tibiha, itakuwa sasa inamjia harufu yake, ule upepo wake. Rauhi kwa maana nasimu, breeze, ile harufu, upepo mwanana unamjia kutoka peponi. Wa tibiha, na manukato yake, anapata harufu. Yesu akawa anataka upepo baharini hapo, sasa kuna upepo kutoka katika aljanna. Fayatihi min rauhiha wa tibiha, itakuwa inamjia yeye harufu ile, ule upepo wake, ile nasimu yake, breeze yake, upepo ule mwanana na harufu yake. Wayufsahu lahu fi qabrihi madda basari, Na atakunjuliwa yeye katika kabri yake upeo wa jicho lake mapana kabisa. Wayatihi rajulun hasanul wajh, kisha atamjia mtu pale ambaye ana sura nzuri, hasanu thiyabi, ana nguo nzuri, tayyibu rihi, mwenye harufu nzuri kabisa. Fayaqul abshir billadhi yasurruk, yule mtu atamwambia furahi kupata lile ambalo linakufurahisha wewe, kuwa na furaha, kuwa na amani kwamba utapata jambo la kukufurahisha. Hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii ndio ile siku yako ambayo wewe ulikuwa unaahidiwa kila siku, unaambiwa kuna hivi kuna hivi, leo hii. Fayaqulu lahu man anta, atasema wewe ni nani wewe? Fawajhuka alwajhu yaji'u bilkhair, uso wako ni uso wa mtu anayekuja kwa kheri, wewe ni nani wewe? Alabdu almu'min atamuuliza yule. Fayaqulu ana amaluka salih, atamwambia mimi ndiyo amali yako njema. Fayaqulu, yule mja mu'min anasema rabbi rabbi aqimi saa, e Mola wangu kisimamishe kiyama, hata arjia ila ahli wa mali, ili nirudi kwa ahli zangu na mali yangu. Kiyama kisimame, kuna kheri namna hii? Kwa ufupi ni kwamba mtu akifa hali ya kuwa yeye ni mu'min, akifa tu pap, kama akiwa yeye ni mu'min akasalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna mtu yoyote mwenye utajiri na ufalme na raha na afya hapa duniani anayeshinda hali yake yeye, kwa maana yeye atakuwa katika hali kubwa zaidi na fahari kubwa zaidi na raha kubwa zaidi, hata kama watu hukuwalia. Lakini ni al-imanu as-sadiq wal-amalu as-salih, al-abdu al-mu'min ndio anayezungumziwa hapa. Sasa mtu angalie wafa vipi? Ndio ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hicho ndio kitu kikubwa cha kupigania, ufe katika Islam na imani ya kweli. Lakini ikishakuwa mambo ya ovyo ovyo hivi ni shida na ni tabu kubwa sana. Kifo ni tatizo kubwa sana. Wa ila kifo ni kitu kizuri kabisa kwa mtu aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunamwamini mtume wetu kwa yakini kabisa na imani ya kweli kabisa kwamba haya anayosema ni ya kweli. Tunaamini kitabu cha Mola wetu kwamba ni kweli. Haya, lakini wakati umekwenda sana. Wa innal abda al-kafira idha kana fi inqita'in min ad-dunya, au tutamalizia kesho insha Allah, tutaanzia hapa alafu tutaendelea na aya nyingine. Mbona kama mmegoma? Nasallallahu al-afiyah wassalam. Muda nao umesogea sana. Haya, ngoja tumalizie. Fanyeni subra. Wa innal abda al-kafir idha kana fi inqita'in min ad-dunya, na hakika mja aliyekafir atakapokuwa katika kukatikiwa na dunia. Sasa dunia inampa mkono, khalas, muda wako umekwisha, unaondoka sasa. Ule ujanja wako wote na ufedhuli wako hapa ndio leo, ndio mwisho wake, ndio mwisho leo, hapaendelei tena. Sasa mja huyu atakapokuwa kwenye kukatikiwa na dunia, wa iqbali min al-akhirah, na kuielekea akhirah, nazala ilayhi min as-samai malaikatun sudul wujuhi, watateremka kwake yeye kutoka mbinguni malaika wenye nyuso nyeusi kabisa. Ma'ahumul musuh, wa pamoja na wao nguo chafu chafu, yani katika mandhari mbaya. Fayajlisuna minhu madda albasar, watakaa kwake upeo wa jicho lake. Thumma yaji'u malakul maut, kisha atakuja malakul maut, hatta yajlisa inda ra'si, mpaka atakaa kwenye kichwa chake pale. Ni mambo ya haraka haraka, pengine kama mtu amekufa kifo cha ghafla ndio hivyo haraka haraka pia, pa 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 pa, mambo yanakwenda. Fayaqul, atasema ile malakul mauti anapokuwa amekaa kwenye kichwa chake, ayatuha nafsul khabitha, ewe nafsi chafu wewe, ukhruji ila sakhatin min Allah, toka uelekee kwenye ghadhab na chuki za Allah, wa ghadhab, ila sakhatin min Allah wa ghadhab, toka uende kwenye chuki za Allah na ghadhab. Fatatafarraqu au fatafarraqu fi jasadi, roho ile itatawanyika katika mwili wake, itatawanyika. Fayantazi'uha kama yuntaza'u as-safudu min as-sufi al-mablul, itanyofolewa ile roho, itakuwa inangolewa kama vile inavongolewa. As-safudu ni ile chuma chenye miba miba hivi, kinapong'olewa, kinapovutwa kutoka kwenye sufi iliyototeshwa, roho yake itakuwa inavutwa kwa nguvu.
Fayakhudhuha, ataichukua yule malaika, kwa maana atakuwa anasikia maumivu bighairi qiyas. Roho inavutwa kwa nguvu, roho inatawanyika, haitaki kutoka, yagoma. Kwa hiyo itabidi ivutwe kwa nguvu. Ndio maana wanaziati gharqa wanashitati nashta. Na hapa kwa malaika wenye kutoa roho za makafiri kwa nguvu, na kwa malaika wenye kutoa roho za waumini kwa upole. Kwa hiyo watafanya nazr, zitavutwa zile roho, wanaminyana, lakini mpaka roho itatoka ile. Fayakhudhuha, malaika yule ataichukua. Faidha akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfata ain, watakapoichukua malakul mauti akiichukua ile roho hawataiacha mpaka waichukue, hata kupepesa kwa jicho hawataiacha kwenye mkono wake, hata yajaluha fi tilka almusuh, mpaka waitie kwenye kitambaa kile kichafu. Wayakhruju minha kaantani rihi jifatin wujidat ala wajhi al-ard, na itakuwa inatoka katika roho hiyo harufu mbaya kabisa, haijawahi kupatikana katika wajhi wa ardhi, mvundo wa aina yake. Binadamu sisi tumezuiliwa, hatusikii wala hatuoni hayo. Fayasaduna biha, watapanda nayo. Fala yamuruna ala mala'in min almalaika, hawatalipitia kundi lolote katika malaika, illa qalu, isipokuwa watasema ma hadha ar-ruhu al-khabith, ni roho gani hii chafu? Fayaquluna fulan ibn fulan, watasema huyu ni fulani ibn fulan, biaqbahi asma'ihi, ataitwa kwa jina lake baya kabisa, allati yusamma biha fi dunya, ambalo alikuwa akiitwa kwalo duniani. Hatta yuntaha bihi ila samai dunya, mpaka atafikishwa kwenye mbingu ya dunia. Fayustaftahu lahu, patataka kufunguliwa kwa ajili yake, watapiga hodi pale. Fala yuftahu lahu, hatafunguliwa. Thumma qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tufattahu lahum abwabu as-samai wala yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Yani hii aya ambayo tulikuwa tumeisoma, hadithi hii tuisoma kwa sababu ya aya hii ambayo tumefikia sasa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya hii, hawatafunguliwa, hazitafunguliwa kwao, haitafunguliwa kwao milango ya mbinguni, haitafunguliwa kwao milango ya mbingu, wala hawataingia peponi mpaka ngamia apite kwenye tundu wa sindano. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, atasema Allah azza wa jalla, uktubu kitabahu fi sijjin, andikeni maandishi yake katika sijjin, fil ardi sufla, huko kwenye ardhi ya chini. Fatutrahu ruhuhu tarha, itatupwa roho yake kutupwa, itatupwa kama mzoga huko. Thumma qara, kisha akasoma Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman yushrik billah, yoyote atakayemshirikisha Allah, fakaannama kharra minas samaa, ni kama mfano yule ambaye ameporomoka kutoka juu. Fatakhtafuhu at-tayru, wakambokora wakamnyakua yeye ndege, au tahwi bihi rihu fi makani sahiq, au ukampeperusha yeye upepo kumpeleka mahali pambali kabisa. Kwa hiyo roho yake itatupiliwa mbali huko, sio kwamba irudisheni, itatupwa huko. Fatuadu ruhuhu fi jasadi, kisha itarudishwa roho yake katika kiwiliwili chake. Wayatihi malakan, na watamjia yeye malaika wawili. Fayujlisanihi, watamkalisha. Fayaqulani la, watamwambia yeye man rabbuk, fayaqulu ha ha, ha. Nani mola wako? Atasema ha ha, kwa mtetemeko, anatetemeka, si kwamba ha amefurahi, ha ha, anatetemeka. La adri, mimi sijui. Fayaqulani lahu ma dinuk, watamuuliza yeye, watamwambia ni ipi dini yako? Fayaqulu ha ha, la adri, sijui. Fayaqulani lahu ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, watamuuliza ni mtu gani huyu ambaye ametumwa kwenu? Fayaqulu ha ha, la adri. Katika riwaya nyingine watamwambia ma talaita wala darait, hukusoma wewe, hukuwahi kusoma wala hukujua, hukujifunza. Fayunadi munadin minas samaa, atalingana mwenye kulingana katika kutoka mbinguni, ankadhab, amesema urongo huyo, huyo ni muongo. Fafrishu lahu minan nar, mtandikieni yeye tandiko katika moto. Waftahu lahu baban ila nar, na mfungulieni yeye mlango kuelekea kwenye moto. Fayatihi min harriha, litamjia yeye joto lake, wasamumiha, na mvuke na vuke lake. Wayudhayyaqu alayhi qabruhu, na litafanywa finyu juu yake kabri lake.
Hatta takhtalifa fihi adla'uhu, mpaka zitapishana mbavu zake, ataminywa kikweli kweli. Wayatihi rajulun qabihu alwajhi, na atamjia yeye mtu aliyekuwa mbaya wa sura, qabihu thiyab, mwenye nguo chafu, nguo mbaya, muntinu rihi, mwenye harufu mbaya ya kunuka uvundo. Fayaqulu abshir billadhi yasuuk, tamwambia basi kuwa na bishara kupata lile ambalo litakuudhi wewe. Hadha yaumuka alladhi kunta tu'adu, hii ndiyo siku yako ambayo ulikuwa wewe umeahidiwa. Fayaqulu man anta, atauliza ni nani wewe? Fawajhuka alwajhu yaji'u bishar, uso wako ni uso anayekuja kwa shari. Fayaqulu ana amaluka alkhabith, tamwambia mimi ndiyo amali yako chafu. Fayaqulu rabbi la tuqimi saa, tasema ye Mola wangu usisimamishe kiyama, huko kuna mambo makubwa, kiyama kisije. Itasaidia nini sasa? La tanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira. Imani ni hapa hapa tunatakiwa waamini kabla, si masala, si mambo ya maskhara haya. Twafa na watu kila siku wafa na mambo yako namna hii, na sisi tuzidi katika tughyan na ujeuri. Nasallallahu alafia wassalam. Nasallallahu ta'ala an yumitana alhaq wa ala alislam wassunnah. Lahum min jahannam mihadun